Guys, kuna mengi, moto imewaka. Shocking details from UK. Ehe, from Mali Sky yako na Dani. Guys, it is getting hot. Every day, hot and hotter every day. You guys, I am telling you, Sky ana date na nani mnapingana. Sky and date na huyo kijana mnapingana. Umeona hizo video nimekuwekea hapo mbele? Hizo video ni ndefu. Nataka nikuwekee ingine hapa mwisho uone hiyo video afu uniambie kama watu wa date. Na ukumbuke mama yao, mama yao kijana ako hapo. Mama yao kijana ako hapo. Mama yao kijana ana support huyu kijana adate nani? Adate huyu adate nani Sky. Ana support. Huyu kijana ameshinda Sky na miaka I think ni 5. Huyu kijana ni mkubwa kidogo kwa Sky. Sky ako na 13. Yeah, I think ako na like 20 hapo anaelekea. Guys, acha niwaambie. Mambo ni mingi kwa huku kwa hii familia ya Shiro Stuart na familia ya kina Betty Bayo. A lot have been saying about these kids. A lot have been saying. Yani watu wameongea maneno mengi sana kuhusu watu, lakini ukijaribu kuangalia venye watu walikuwa wanaongelea kuhusu watu ni ukweli. It is true. Sky ana confirm mwenyewe, anatuambia yeye mwenyewe. Na yeye mwenyewe amepost hizi video. Akituambia ameandika hapo hivyo enjoying time with my, akaweka hiyo my, akaweka hapo emoji ya love. What is the meaning of that? Kuna mtu anakuja oh, cheap content, oh sijui mjui kitu mnaongea, oh this are child, sijui whatever whatever. Guys, we are not saying these things ati kwa ubaya, hapana. Hatusemi hizi vitu kwa ubaya, and we are not judging anyone. We are not judging Sky and we are not judging Maina. Hatujudge anyone. But kwa nini mama yao anakubalia huyu nani Shiro, huyu nani huyu Maina akae kwa room moja na huyu mtu? No, sasa kwa room kwa hiyo video ya kwanza wako kwa room moja. Hii ingine ni Maina amemtake out na ameandika hapo hivyo, ameandika hapo hivyo, hii ya kwanza ameandika enjoying some beautiful moment with my, akaweka ka love emoji hapo. Hii ingine ameandika finally nimetoka kununua kitu na my, tena akaweka love. So this means huyu mtoto ako in love na nani? Na huyu Maina, and they are both children. Hatusemi ni wakubwa. Sisi kitu yetu tunaongea kitu yenye imeletwa wapi kwa mtandao. That's what hiyo ndio sisi tunaongea. Hakuna siku tumeenda tukachukua ni tukakuja tukaanza kuongea kitu yenye tujui. Kila kitu yenye tunaongea ni kitu yenye iko public. Na wenyewe wanatuletea hizi vitu public. And we are not saying kwa ubaya. Sisi kitu yenye tunataka sisi kama online aunties, because we love Sky and we love nani huyo Maina, wote ni watoto wadogo, like they are like our brothers. Na hakuna mtu atataka kuona mtoto kama mtoto wa 13 years akimess na ni kama dada yako. By the way utafeel vibaya. The same way mimi na feel vibaya. Me I'm like sasa, but unajua hao bado ni watoto wadogo, but mbaya tu huyo Sky apate mimba saa hii. Same same yeye mmoja hapo cheap content, sijui nini nini. Nyinyi mtakuwa kwa kusema, mtakuwa tena kwanza kuja kuandika andika hapo vitu kwa mkisema oh tulijua atapata tu mimba sijui nini nini, mtu hajatulia kama mamake. So the earlier the better. We are saying Sky haikwe mbali na nani na Maina kwa sasa. Sky haikwe mbali na Maina. In as much as anataka kusomea huko, lakini Sky anafaa kuwa mbali na Maina. Unajua Maina amemaliza shule saizi. Maina saizi asomi tena. Kumbuka asomi tena saizi ni shule tu, anangojea aanze kwenda, anangojea kwenda kwanza sasa kazi tu. Anangoja afike pahali aanze sasa aanze kwenda job, but saizi anategemea wazazi wake fully. But au kukaa pamoja, sorry, au kukaa pamoja na Maina si vibaya. Unaelewa guys, si vibaya. But wanafaa watenganishwe kwa sasa. Kwa Sky bado ni mdogo, bado anasoma. And hii story za kuenda sijui ati enjoying moments sijui na with my love, enjoying sijui nini with my life, my mom sijui ama take out sijui nini nini. Hizo zote guys kwa saizi hazisaidii Sky in any way. Sky anafaa saizi akuwe na concentrate ya vitabu. Sky to an extent mpaka saizi aongee na babake. Sky to an extent mpaka saizi aongee na any aongee na any family member wa upande mamake. Sky to an extent mpaka anasaidia mpaka babake. Anaongesha babake venye anataka, babake Kanyari. Guys, tell me, huyu mtoto anafaa kuwa controlled? Sababu mimi nasema oh, mtoto hafai sijui kuongelewa hivyo, bado ni mtoto mdogo. Yes, ni mtoto mdogo, ndio maana tunasema ni mtoto mdogo anafaa kuwa controlled.
Bado ako chini ya wazazi wake, akiambiwa no phone, but atuseme cha anyang'anywa simu totally, because Sky is a content creator. Ameweza kufanya hizi vitu kama bado ni mdogo na hawezi kosa kukaa na simu, lazima akuwe na simu. Lakini alimitiwe. Hii masaa ni saa ya simu, hii masaa ni saa ya kufanya kitu fulani. Unaelewa? Hata kama atakaa na simu lakini anapewa rules. Hii masaa ni masaa huyo Maina saizi for example ampatie mimba. Ehe, ampatie mimba. Saizi Sky atajua ni shule, atajua ni mimba kulea ama atajua ni kulea watoto, niambieni. Comment down in the comment section. Tell me. Comment it down. Mimi kitu nataka naweza sema, nataka niseme ni Sky atenganishwe na huyu kijana anaitwa Maina, atenganishwe kabisa, haikwe mbali. Hata kama atasomea hiyo place inaitwa UK, atoke huko aende asomee kama ni UK, akae mbali na Maina. Ama hata arudi asomee Kenya, akae mbali na Maina kabisa, atengwe kabisa. Juu the more anakaa pamoja, hizo feelings zinaingia. Guys, hawa ni watoto wadogo. Bado utasikia tu watoto wadogo, utasikia tu hebu tujaribu. Na watajaribu, imagine. Imagine they will try. Na hiyo kujaribu ndio mimba inaingia. Saizi I'm very sure Sky ameanza periods. I'm very sure ameanza periods. I'm very sure. Sisi watu wanaanza kama kwa 30, wengine wanaanza kama kuna 10, wengine wanaanza kama kuna 11, wengine kama kuna 12, inategemea na nini zako. Eh? Unasikia mwenye kuja sababu chini, oh, hujui kenye unaongea, nyamaza, sijui nini nini. We love Sky so much. We love Maina so much. We love Betty Bayo so much. We love Betty Bayo family. Sisi hata hatutaki kujua familia yao nini wanavurugania, either ni mali, either ni gari, nyumba. We don't care about it. But what we care is about maisha ya Sky. Na we are talking because wametokea kwa mitandao. Si hatuongee sababu ati sababu ya anything. Tunaongea sababu wametokea wao kwa wametuanikia kwa mitandao, sisi ndio hawa tunapendana. Wanaanika wao wenyewe. Sisi si hatuwezi amka asubuhi tuanze kuongea kitu yenye hatujui. Ni kitu yenyewe wametuletea, wametokea hapo mbele pa. Oneni sasa ndio hao sisi tuko in love. That way tunaongea. Yeah, utasikia mtu akisema hapo nyamaza, wacheni watoto wa watu, wacheni watoto wa watu, mama yao apumzike, sijui ni guys. Sasa it's not about kupumzika. It's about saving a sister, saving your small sister, saving your daughter, saving your cousin. Ona mtoto bado ni mdogo. Okay, tukatae anafaa kufanya vitu zingine, anafaa kushoot video, anafaa kufanya everything, but so kwa sasa watoe karibu na Maina, Sky afu concentrate na masomo yake, a concentrate na vitu za maana, si kudate, si kupelekwa ma outing, si kufanywa nini na Maina. Mimi hiyo nimekataa, mnipige mawe, mnitukane hapo chini, lakini nimesema ni no. Sky atengwe, aekwe mbali na Maina. Sky afocus na masomo yake, hata mama yake atafurahia mali yako. Sisi mama yake akisikia tu, akiona mtoto wake atampata mimba, atalia huko kwa kaburi, atalia. Atalia guys, atalia. Atalia.